Ionea kiu maji ya mtoni. Baba wetu, na mioyo yetu imejawa na shauku. Roho wa Mungu atamia ibada hii, jidhuhurishe katika maisha yetu ili tusibaki jinsi tumeingia. Na Baba, kama mtoto wa haya madhabahu, naomba neema iliyo juu ya mtumishi wako ikawe juu yangu sasa katika jina la Yesu, nikayafie yote yaliyo yangu, ili Baba unene na watoto wako. Kwa jina la Yesu ninaomba na kuamini, amen. Tumshangilie Bwana Yesu. Amen. Mungu wetu ni mwema kwetu, amekuwa akitusubiri nyumbani mwake, na ninaamini ya kwamba atanena na maisha yetu mchana wa leo. Tunamwadhimisha, tunampa utukufu na tunaamini ya kwamba jambo jipya litatendeka katika maisha yetu. Nashukuru Mungu kwa fursa hii ambayo amenipa ya kulileta neno lake mbele zenu. Asante Baba Askofu kwa mwaliko pamoja na mama yangu Mama Askofu. Mungu awabariki sana. Hawa ni wazazi wangu na ninawapenda sana, na jambo ninajua ni kwamba wananiombea, na Mungu wetu awabariki sana. Nimefurahia kuwa mahali hapa na nimebarikiwa sana. Jambo nimejua ni kwamba Mungu hukaa hapa, maana maandiko yanasema anadumu kwenye sifa za watu wake, na nimeona nyinyi ni watu wa sifa, na nimehisi nguvu za Bwana, uwepo wa Mungu, na nimejua nakaa hapa. Pengine kule kwingine anawatembelea, lakini kweli kabisa anakaa katikati yenu, na ni vizuri. Siku ya leo, kwa neema ya Mungu, ningeomba tu tujifunze jinsi ya kutembea katika mbingu iliyo wazi. Maana tukitembea katika mbingu iliyo wazi, tutauona ukombozi wa Mungu katika maisha yetu. Tukitembea katika mbingu iliyo wazi, maisha yetu yatampendeza Mungu. Hatutang'ang'ana katika maisha haya. Ratiba ya Mungu na mapenzi matimilifu ya Mungu juu ya maisha yetu ni tupokee ukombozi wake kutokana na neno lake. Haleluya! Hayo ndiyo mapenzi ya Mungu, ya kwamba tusiwe tu wasikiaji wasahaulifu wa neno lake, ili kila wakati tunapolisikia neno lake tunapata ukombozi, tunapata nguvu mpya za kuendelea katika safari hii ya kuelekea mji wa mbinguni. Kwa hivyo tutaongea, tutajifunza kuhusu siri za kutembea katika mbingu wazi, na naamini kwa jina la Yesu ya kwamba Mungu atafungua mbingu zako. Haleluya! Utatembea katika mbingu iliyo wazi. Unajua, Mungu akikufungulia mbingu, yote ambayo unahitaji katika maisha yako yatakuwa dhahiri. Haleluya! Hautateseka, utaishi maisha ya wepesi. Amen. Hebu tusome katika kitabu kwa ajili ya muda wetu, kitabu cha Kumbukumbu la Torati 28 na nitasoma mstari wake wa 12. Kumbukumbu la Torati 28 mstari wa 12, maandiko yanasema atakufunulia Bwana hazina yake nzuri, nayo ni mbingu. Amen. Atakufunulia Bwana hazina yake nzuri, nayo ni mbingu. Bwana Mungu wetu atakufunulia hazina yake. Mungu ana hazina yake. Haleluya. Unajua dunia na vyote viijazavyo ni mali ya Bwana. Haleluya. Hata sisi wenyewe Ni mali ya Bwana, na Mungu amekusudia kukutenda mema. Mungu amekusudia kukubariki. Mungu wetu ni upendo. Kutembea katika mbingu iliyo wazi ni baraka ya Mungu kwa watoto wake. Haleluya. Unajua Baba Askofu, upendo wa Mungu ni kwa wote, wenye dhambi, wachawi, wote wanashiriki upendo wa Mungu. Ndio maana unaona akiwasha jua inawaka kwa wote. Huo ni upendo wa Mungu. Ndio maana mvua ikinyesha inanyesha kwa wote. Huo ni upendo wa Mungu. Mungu ni upendo. Lakini sasa kutembea katika mbingu iliyo wazi, hiyo ni ya watoto wake. Haleluya. Hiyo ni ya wana wa Mungu. Na maandiko yanasema atakufunulia hazina yake nzuri, nayo ni mbingu, kwa kutoa mvua ya nchi yako kwa wakati wake. Haleluya. Akifungua mbingu zako, mvua itanyesha katika nchi yako kwa wakati wake. Haleluya. Hapa sizungumzii kuhusu nchi ya Kenya. Nazungumzia, maandiko yanasema nchi yako. Unakaa katika nchi yako. Haleluya. Una mbingu zako wewe. Haleluya. Una nchi yako ambayo inakupasa umwamini Mungu akufungulie mbingu zako. Mungu Baba wetu ametupa majukumu mawili. Jukumu la kwanza la mwanadamu ni kufungua mbingu zake. Haleluya. Usichoke Bwana kama hujafungua mbingu zako. Maana kama mbingu zako zimefunga utateseka sana. Haleluya. Utapeperushwa na kila upepo wa kila aina. Haleluya. Utaenda kwingine watakwambia ya kwamba nyota yako imeibiwa. Haleluya. Utaenda kwingine watakudanganya hivi na hivi, kumbe ni mbingu zako zimefunga. Kwa hivyo Mungu ametupa majukumu mawili. Ya kwanza ni kufungua mbingu zetu. Hakikisha kabisa unatembea kwenye mbingu wazi. Haleluya. Na ukitembea kwenye mbingu wazi utaanza kuona matokeo katika maisha yako. Jukumu la pili ambalo Mungu wetu ametupatia ni kutunza mbingu zetu. Haleluya. Maana unaweza kufungua mbingu, lakini ukishindwa kuitunza itafunga tena. Haleluya. Kwa hivyo una majukumu mawili ya kufungua na kutunza mbingu zako. Ona hapa Baba vile anasema ya kwamba akifungua mbingu, akiachilia hazina yake nzuri kwako, atatoa mvua ya nchi yako. Nchi yako itajawa na umande. Baraka za Mungu zitakuwa juu ya maisha yako. Anaendelea kusema na kukubarikia kazi yote ya mikono yako. Ukitembea katika mbingu wazi, kazi yote ya mikono wako itabarikiwa. Nawe utawakopesha mataifa mengi. Haleluya. Ukitembea katika mbingu wazi, hautakuwa wa kukopa. Haijalishi mtaji wako, haijalishi kazi ambayo unaifanya. Haleluya. Mungu wetu akikufungulia mbingu, atamimina baraka zako katika maisha yako. Haleluya. Utauona upendeleo wa Mungu juu ya maisha yako. Kibali cha Mungu kitakuwa juu yako, nawe utakopesha sio tu wenzako, mataifa mengi. Maana Mungu atakuwa amebariki kazi ya mikono yako. Bana, huu ndio upendeleo wa Mungu juu ya maisha yako. Hiki ndicho kibali cha Mungu juu ya maisha yako. Utakopesha mataifa mengi, wala hutakopa wewe. Bwana, mstari wa 13, atakufanya kichwa kuwa kichwa, wala si mkia, nawe utakuwa juu, wala huwi chini. Haleluya. Utakapoyasikiliza maagizo ya Bwana Mungu wako ni kuagizio hivi leo, Bwana atakufanya kichwa, hautakuwa mkia. Bwana atakuinua, atainua kichwa chako kwa utukufu wa jina lake. Katika Zaburi ya 46 mstari wa kwanza, maandiko yanasema Mungu kwetu ni kimbilio na msaada tele unaopatikana wakati wa mateso. Haleluya! Huyu ndio Mungu wetu ambao tunamwabudu. Kwetu sisi ni kimbilio, hatuna kwingine kwa kukimbilia isipokuwa ni kwa Mungu. Inua macho yako katika Zaburi 25 mstari wa 15, anasema inua macho yako kumwelekea yeye, naye huku chini atatoa miguu yako kwenye wavu. Haleluya! Mitego yote ambayo itakuwa imetegwa usiitazame, usitazame ni nini kinafanyika. Wewe weka macho yako mbinguni. Haleluya! Ili mbingu zako ziweze kuwa wazi, na huku chini atatoa wavu zote, atategua mitego yote, na kama vile ndege anaokoka kwenye mtego, na wewe utajinasua kwa jina la Yesu. Haleluya! Hebu tuende Zaburi 78. Zaburi 78 mstari wake wa 23. Zaburi 78 mstari wa 23. Maandiko yanasema hivi: lakini aliamuru mawingu juu, akaifungua milango ya mbinguni. Haleluya! Hapa ni Mungu. Wakati wana wa Israeli walikuwa jangwani, wewe unajua jangwa jinsi kuna shida mingi, kuna matatizo mengi. Ona hapa Baba anayaamuru mawingu ya mbinguni, akaifungua milango ya mbinguni, akawanyeshea mana ili wale. Haleluya! Akawapa nafaka ya mbinguni. Mungu ana utoshelezaji wote. Hakuna jambo lililo ngumu mbele za Mungu. Wana wa Israeli wako jangwani, wana njaa na kiu, lakini Mungu akawatosheleza, maana aliyafungua mawingu, aliyaamuru mawingu, akaifungua milango ya mbinguni. Tuache kutazama chini. Haleluya! Huku hatuwezi pata msaada. Chini kumejawa na mashindano, kumejawa na manunguniko. Hautaweza hizi vita za chini. Inua macho yako kumwelekea Mungu, na atayaamuru mawingu, atayaamuru mawingu, ataifungua milango ya mbinguni. Haleluya! Na wewe utakula nafaka ya mbinguni. Hebu ona mstari wa 25, maandiko yanasema akawapa nafaka ya mbinguni, mwanadamu akala chakula walichokula malaika, akawapelekea chakula cha kuwashibisha. Haleluya! Hiyo ndio Bwana tunahitaji katika maisha yetu. Hiyo ndio thawabu yetu kwa watu, thawabu ya watoto wa Mungu, awape chakula cha kuwashibisha. Maandiko yanasema tukikubali na kutii tutakula mema ya nchi. Haleluya! Tukiyasikia maagizo ya Mungu, tukienenda jinsi Mungu wetu anavyotaka, tutakula mema ya nchi, tutakuwa wabarikiwa kwa utukufu wa jina la Bwana. Amen. Haleluya. Hebu tuende tena Mwanzo 28:12. Mwanzo 28:12. Mwanzo 28:12. Tutakimbia kidogo maana muda wetu ni mchache. Mwanzo 28:12. Maandiko yanasema akaota ndoto, na tazama ngazi imesimamishwa juu ya nchi na ncha yake yafika mbinguni. Haleluya. Akaota ndoto. Huyu ni mtumishi wa Mungu Yakobo alipokuwa amechoka, amekata tamaa, hana matumaini tena, amefukuzwa na ndugu yake Esau na amekata tamaa ya maisha, akawa amelala mahali na akaota ndoto. Na alipoota ndoto, maandiko yanasema akaona ngazi imesimamishwa juu ya nchi na ncha yake yafika mbinguni. Tena tazama, malaika wanapanda na kushuka. Haleluya.
Amen.
Baba Askofu, kilichonishangaza katika haya maandiko ni kwamba malaika walikuwa wanapanda wakishuka. Nilikuwa natarajia malaika watoke mbinguni wakishuka, lakini hapa maandiko yanasema walikuwa wanapanda wakishuka.
Haleluya! Malaika, Mungu amekuagizia malaika, uko na malaika mahali uliko. Haleluya! Na wako tayari kupeleka ripoti mbinguni. Haleluya! Nasema wako tayari kupeleka mambo yako mbinguni. Eleza shida zako, mwambie Bwana na wewe upewe haja ya moyo wako. Haleluya! Usichoke kuomba, mweleze Bwana haja ya moyo wako na wewe utapewa jibu kwa jina la Yesu. Ona hapa, malaika wanapanda wakishuka, wanachukua ambacho kiko na Yakobo wanapeleka mbinguni, wanapewa jibu, wanashuka. Sasa hapa ngazi ni kiunganisho cha chini na mbingu, maana tumeona hiyo ngazi ilitoka chini na ncha yake ikaguza mbinguni. Ni mlango wa mbinguni Bwana, ni Mungu akikufungulia mlango. Mbingu zako zikifunguka, njia ni moja kwa moja, haja zako zinamfikia Mungu, kilio cha moyo wako kinafika mbinguni. Haleluya! Hakuna wa kukuzuilia. Bwana Yesu asifiwe. Malaika wakapanda wakishuka. Yohana 1:51, Yohana 1:51, maandiko yanasema akawaambia, amini amini nawaambieni, mtaziona mbingu zimefunguka na malaika wa Mungu wakikwea na kushuka juu ya mwana wa Adamu. Haleluya! Kwa nini tunadhani ya kwamba malaika wanatokanga mbinguni? Mungu amewaachilia kwa ajili ya maisha yetu. Wanakwea wakishuka, wanapanda wakishuka kwa ajili ya maisha yako. Leo mbingu zako zitakuwa wazi kwa jina la Yesu. Utaona malaika wa Bwana wakikwea na kushuka, na haja ya moyo wako itakutanika na Mungu. Haleluya! Mawasiliano yako yatakuwa wazi, yatakuwa dhahiri mbele za Bwana. Kilio cha moyo wako kitafika mwisho, maana kitamfikia Mungu kwa jina la Yesu Kristo. Hebu ona Waefeso 1:3, kitabu cha Waefeso 1:3. Mungu wetu ni mwema. Haleluya. Waefeso 1:3, maandiko yanasema atukuzwe Mungu Baba Bwana wetu, Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, aliyetubariki kwa baraka zote za rohoni katika ulimwengu wa roho ndani ya Kristo Yesu. Atukuzwe Mungu Baba. Yaani Mungu amemaliza yote. Haleluya. Ndio maana Bwana wetu Yesu pale Kalvari alisema imekwisha kazi ya kumkomboa mwanadamu. Wokovu huu umelipiwa gharama. Haleluya. Sio sisi tena tuendelee kuteseka, sio sisi tena tuendelee kulipia gharama. Maandiko yanasema Yesu alifanyika laana ili tuweze kuwa baraka. Maana maandiko yanasema ya kwamba amelaaniwa yule aliyetundikwa kwenye mti. Alipotundikwa msalabani alibeba laana zetu. Leo mtu asikutishe Bwana ya kwamba unateseka juu ya laana za ukoo, ya kwamba unateseka juu ya laana za mababu. Hakuna kitu kama hicho. Yesu alifanyika laana ili tuweze kuwa baraka. Yesu alifanyika maskini ili tuweze kuwa matajiri kwa jina la Yesu Kristo. Hebu muone mwana wa Mungu aliye hai aliyeziacha mbingu na akakuja huku kwetu akisulubiwa uchi msalabani. Hakuiona aibu ya msalaba ili wewe uishi maisha ya starehe, uishi maisha ya amani kwa utukufu wa jina la Bwana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Turudi tena Kumbukumbu la Torati 28 mlango wake wa 23. 28 mlango wa 23, maandiko yanasema, na mbingu zako zilizo juu ya kichwa chako zitakuwa shaba, na nchi hiyo chini yako itakuwa chuma. Haleluya. Sasa tuliona ya kwamba Mungu atatufunulia hazina yake nzuri ambayo ni mbingu yake. Sasa madhara ya kutotembea katika mbingu wazi, maandiko yanasema hapa, na mbingu zako zilizo juu ya kichwa chako. Haleluya. Zilizo juu ya kichwa chako. Hapa ninaongea na mtu mwenyewe. Haleluya. Siongei kuhusu umati, naongelea mtu binafsi. Fungua mbingu zako za kibinafsi. Haleluya.
Fanya kila uwezalo Bwana, uhakikishe mbingu zako ziko wazi. Maana hapa tunaona zikiwa zimefungwa, maandiko yanasema mbingu zako zikifungwa juu ya kichwa chako zitakuwa kama shaba ni chuma. Haleluya! Ndio maana unajaribu mambo mengi na hayaendi. Haleluya! Ndio maana kuna mateso mengi. Ndio maana muovu amepata nafasi ya kukukandamiza chini, maana mbingu zako ni kama chuma, hakuna kitu kinapenya, haupati upenyo. Haleluya! Fungua mbingu zako na Mungu wetu atakubariki. Hebu tuende katika kitabu cha Luka 3. Luka 3. Luka 3:22. Bwana Yesu asifiwe. Luka 3:22, maandiko yanasema hivi. Kitabu cha Luka 3.